Mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa klabu ya Simba Salim Abdalla alimaarufu Try Again ameahidi kushusha wachezaji wengine wapya wenye ubora kuhakikisha kikosi chao kinakuwa tishio katika msimu huu. Simba hadi hivi sasa tayari imekamilisha usajili wa wachezaji watatu ambao ni viungo Babacar Sarr, Ladack Chasambi na Saleh Karabaka ambao tayari wametambulishwa na timu hiyo. Hiyo ni katika kuhakikisha anafanya vyema katika msimu huu ikiwemo kubeba ubingwa wa ligi kuu bara na kufika hatua nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Akizungumza, Try Again alisema kuwa bado hajakamilisha usajili katika dirisha dogo licha ya kusajili wachezaji watatu hadi hivi sasa ambao wote pendekezo la kocha mkuu wa Algeria Benchikha. Try Again alisema kuwa wamepanga kuendelea kushusha wachezaji wengine wapya watakao kuja kuimarisha kikosi chao katika michuano yote wanaoshiriki katika msimu huu ambao wamepanga kubeba mataji yote watakaoshiriki kwa kuanzia ligi. Aliongeza kwa kuupongeza usajili wa kiungo mshambuliaji wa Mtibwa Sugar Chasambi baada ya kuchukua maamuzi sahihi ya kuichagua Simba na kukataa ofa kadhaa alizopelekewa kutoka timu nyingine. Na nukuu maneno yake, tutazidi kuimarisha kikosi chetu katika dirisha hili dogo kwa kuendelea kuboresha baadhi ya maeneo ambayo kocha amependekeza kuyaboresha. Hivyo tutaendelea kufanya usajili wa wachezaji wapya watakao kuja kukiboresha kikosi chetu katika dirisha hili dogo la usajili. Baada ya kupokea ripoti ya usajili ya kocha, niwahakikishie wanasimba kuwa wachezaji wote tutakaowasajili wote ni tishio, wanakuja kuijenga Simba itakayokuwa imara, alisema Try Again. Habari kufikie kuwa tayari uongozi wa Simba umefanikiwa kumaliza dili la kuinasa saini ya Babou Cham raia Gambia kwa kitita cha milioni 150 kama pesa za uhamisho wake, likiwa ni pendekezo la kocha wao Benchikha raia Algeria. Babou Cham anajiunga na Simba kitokea Estonia, ambao kimsingi alikuwa tayari ameingia nao mkataba mpya mapema kabisa Januari mosi mwaka 2024 kwa ajili ya kuja kurithi nafasi ya Clatous Chama. Upepo ukabadilika. Tayari uongozi wa Simba umefanikiwa kuinasa saini yake kwa milioni 150 baada ya mchezaji wa awali kuhitaji zaidi ya milioni 200 ambapo Simba alimshusha hadi milioni 150. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuinasa saini ya mbadala Chama ambaye alitakiwa moja kwa moja na kocha, japo awali ilikuwa ni ngumu kutaka pesa zaidi ya milioni 200 hadi pale uongozi ulipomlainisha na kumpatia milioni 150. Ni kwamba tu kuwa Babou Cham ni chaguo sahihi kabisa kutoka kwa kocha, na ukimtazama utaona na kila sababu ya kuchukua nafasi ya Chama, kwani jamaa anajua sana. Mashabiki wetu wasubiri kuona kwa nini tumemsajili yeye kama mbadala Chama, kilisema chanzo hicho.